Bara. Kampuni ya udalali ya YONO kwa kushirikiana na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambalo ni shirika la umma linaloundwa na sheria ya bunge namba 23 ya mwaka 1984, limekutana katika semina na kukubaliana na ukusanyaji wa kodi kwa makampuni mbalimbali. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya YONO Auction Mart, Scholastica Christian Kevela amethibitisha hayo katika mkutano na waandishi wa habari na kuelezea nia ya makubaliano hayo na BASATA kwa ajili ya kufanya kazi pamoja, ukiwa ni ushirikiano wao wa kuleta maendeleo kupitia ukusanyaji wa kodi. Amesema kuwa kampuni ya YONO imekuwa kipaumbele kuhakikisha inafanikisha ulipaji wa kodi, hivyo kwa kushirikiana na BASATA wanaimani wataweza kufanya kazi nzuri zaidi. Kauli hiyo imeungwa mkono na afisa habari wa BASATA Agustino Makame pamoja na mkurugenzi wa fedha wa utawala wa BASATA Onesimo Kayanda, na wameeleza kufurahishwa na muungano huo wa kufanya kazi na kampuni ya YONO ili kuleta maendeleo kuwa atakayoweza kukusanya fedha nyingi zaidi.
Kama mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya YONO kwamba kwa nyakati hizi ukiona mfanyabiashara unaishi kwenye soko ni kitendo cha kumshukuru Mungu kwamba performance yako iko vizuri, na sina shaka na utendaji kazi wa kampuni ya YONO Auction Mart kwamba tuko vizuri, tumejipanga. Kama mnavyoona staff wamejaa hapo ndani, wamevaa uniform, wako tayari kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu.
Hapo awali kwamba sheria yetu inaturuhusu kufanya kazi na wadau mbalimbali, kwa hiyo tuliona ni vizuri tukatumia fursa hii kufanya kazi na kampuni ya YONO ambao tulifuata mchakato mzima.
Kazi kwa kushirikiana na sekta binafsi kama nilivyosema, wakati mwingine sisi tukiwa wenyewe kama BASATA tumeshindwa kufika sehemu mbalimbali za nchi kwa ajili ya kuwahudumia wadau wa sanaa, na wadau wa sanaa ndio nyie. Sasa fikiria nyie mko Dar es Salaam, je, walioko Kigoma nani anawahudumia?
Na